Mtoro TV.
Qala ad-Dhahhak, Imamu ad-Dhahhak akaitafsiri kalla sayalamun, yani alkafirina aqibata takdhibihim, makafiri watajua ukweli, watajua ukweli. Na kafiri huwa anajua wakati roho inatoka, anajua, lakini hawezi kurudi. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib faasaddaqa wa akun minas salihin. Mwenyezi Mungu anasema toweni mali zenu, fanyeni khairat, toweni sadaqat kabla mmoja wenu hajafikiwa na muda wa kutoka roho. Fayaqul, atamwambia Allah, rabbi, ewe Mola wangu uliyoniumba, leo nanirudisha kwako. Laula akhartani, laula bimaana halla, limadha la tuakhirni, kwa nini usinicheleweshe kidogo? Fa asaddaq, nitatoa sana sadaqa, nitakwenda hija, nitatoa khairat, bili za umeme nitalipa mimi, maji msikitini nitalipa, madrasa visima nitachimba mimi visima, nitanunua mazulia misikiti, nitawasimamia walimu wa Qur'an, nitawaangalia maimamu. Wa akum minas salihin, zaidi ya hivyo Allah, nitakuwa katika wema. Lakini Qur'an inajibu walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Nafsan, Allah hatoichelewesha nafsi ya mtu. Nafsan ni nakira, yani muda umefika wa kuondoka, lazima mtu aondoke. Kwa hiyo ndugu zangu, tutumie pumzi yetu, tutumie afya zetu. Vijana watumie ujana wao, akina dada watumie ushosti wao, urembo wao, nguvu zao. Wazee watumie uzee wao, vijana watumie ujana wao, matajiri watumie utajiri wao, wale ambao wenye uwezo wa chini watumie uwezo wa chini wao, kila mmoja kwa sababu ya siku ambayo inayokuja, hakuna anayoiweza. Kalla sayalamun. Sasa Allah akasema thumma kalla sayalamun, yani almu'minina aqibata tasdiqihim, kwamba Waislamu watajua ukweli kwamba walimwamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na wakaiamini Qur'an. Muislamu atajua ukweli siku ile, wakati roho inatoka kwanza, kabla ya kufufuliwa. Ataona faida ya swala, ataona faida ya sala za sunna, ataona faida ya nyiradi, kuzileta nyiradi, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Faida ya nyiradi, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, au kusema alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithun sahih katika Bukhari na Muslim, Mtume anasema man qala subhanallahi wa bihamdihi fi yawmin mi'ata marra huttat khatayahu wa in kanat mithla zabadil bahri. Ya salam. Mtume anasema Muislamu ambaye kwa siku akisema subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi. Hebu soma uradi huo, subhanallahi wa bihamdihi. Soma tena tena. Ukiusoma uradi huu kwa siku, kwa mfano baada ya salatul fajr au asubuhi umekumbuka ukasoma subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi mara 100 kwa siku, Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, huyu Muislamu aliyesoma uradi huu subhanallahi wa bihamdihi anafutiwa madhambi yake hata yakiwa kama povu la bahari, anafutiwa madhambi yake. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Sasa unafutiwa madhambi, maanake kwa mfano baada ya salatu al-fajr, umeshamaliza salatu al-fajr, umeleta nyiraji zako nyingine, ukaukumbuka huu subhanallah wa bihamdihi, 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 mara 100 unafutiwa madhambi yako. Eti ndugu zangu, tunamtaka nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Naam, tunakuwa tuna madhambi mengi. Sasa utaona kalla sayalamun, Waislamu watajua ukweli, wale wenye imani, ukweli wa kile walichokuwa wanakiamini. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza hapa ndugu zangu neema ambazo ametuwekea hapa duniani. Twende kwa wale ambao umeshika misahafu. Tunakwenda katika aya 6. Allah anatuuliza swali, alam naj'alil ardha mihada, je, si nimeiumba ardhi kama tandiko, kama godoro? Si mnaiona ardhi ilivyo? Si nimekuumbieni ardhi kama godoro? Dallahum ala qudratihi ala alba'thi, yani ay qudratuna ala ijadi hadhihi al-umur a'zam min qudratina ala al-i'ada, yani uwezo wa Mwenyezi Mungu kuviumba vitu hivi ni zaidi ya kuweza kukurejesheni. Alam naj'al al-ardha mihada, itazame ardhi unapotembea. Yes, nimekuumbieni ardhi kama tandiko, kama godoro. Allah akasema waljibala autada, waljibala autada, na nimekuumbieni milima kama vile ni vigingi. Litaskuna wala tatakaffa wala tamilu bi ahliha, hii milima imewekwa kwenye ardhi ili ardhi itulie. Kinyume chake isingewekwa milima, ardhi ingekuwa inayumba yumba. Kwa imewekwa ardhi ili kuituliza. Aliyoyafanya haya yote ni nani? Allah, sio science, sio nature. What is a nature? Nature ni nini? Nature ni upuuzi tu. Kila kitu ukimuuliza mtu anakwambia nature. Ukimuuliza habari ya mama, nature. Sijui habari ya kunywa maji, nature. Eti kwa nini utumbo unakuwa hivi, unakwambia hiyo ni nature. Upepo kwa nini unavuma, ni nature. Yaani huyu anakuwa Mungu wake nature, mtume wake nature, na wote akili zao zinakuwa nature. Allah anauliza alam naj'alil ardha mihada, je, si nimewaumbia ardhi kama godoro? Mihada, Waarabu wanasema walmihad, Qurtubi anasema walmihadu alwitau walfirash, ni mto au godoro. Allah akasema waljibala autada, takdiruhu wa khalaqna aljibala autada, nimewaumbia milima kama vile ni ndiyo nguzo ili ardhi isiweze kutetemeka. Allah akasema wa khalaqnakum azwaja asnafan dhakaran wa untha. Qurtubi anasema Allah anasema wa khalaqnakum asnafa, nimekuumbeni maumbile mbali mbali. Asnafa, maumbile mbali mbali. Wa khalaqnakum azwajan ay asnafan dhakaran wa untha, baadhi yenu wamo wanamume na baadhi yenu wanawake. Kama vile vile kuna wanyama wanawake na wanamume, kuna wadudu wanamume wanawake. Waqila alwanan, nimekuumbeni rangi tofauti tofauti. Allah subhanahu wa ta'ala anasema namna hiyo. Wa khalaqnakum azwaja, nimekuumbeni rangi tofauti tofauti. Qurtubi akasema wa tawilun wa qasir, wapo kati yenu ni warefu na wapo kati yenu wafupi. Ni kweli si kweli? Mungu ametuumba namna hiyo.
Fayashkuru alfadil wa yasbiru almafdul, yule ambaye aliyopewa jambo fulani amshukuru Allah, na yule ambaye jambo fulani awe na subra kama hajapewa. Waja'alna naumakum subata, Allah subhanahu wa ta'ala, waja'alna naumakum subata, Allah anasema nimeufanya usingizi wenu mnaolala, ambao baada ya salatu al-isha wengine utaanza kulala, kuna wengine wanalala mchana, wengine wanalala baada ya alfajiri. Waja'alna naumakum subata maanahu sayyarnahu, nimeufanya usingizi huu subata, ay rahatan liabdanikum, nimeufanya usingizi, nimeumba usingizi nikauweka katika viungo vyenu, katika mwili wenu, rahatan liabdanikum, iwe ni starehe ya mwili wenu. Sawa. Sasa hapa nimepata kuwasikia mashekhe zamani wanafundisha mashekhe katika darsa mbalimbali, hata wakati mwingine tunasoma Ghazali kule, kina Sheikh Umar Himidi Mkunda rahimahullah, Sheikh Alfani Kiumbe, asema aya hii waja'alna naumakum subata, nimeufanya usingizi wenu kama vile ni starehe. Wanasema mtu ambaye ana tatizo la kuto kupata usingizi haraka, ukilala usingizi hauji, ukigeukia huku usingizi hauji, na sasa siku nyingine ndio kama una deni la mwenye nyumba, kodi mwenye nyumba, hapalaliki. Yaani usingizi unakuwa hauji, usingizi unakuwa hauji. Tunaona kuna watu wengine umo msikitini washaupiga usingizi hapo, umeupiga mzito sana, wengine wamelala hawana habari. Sasa Allah anasema waja'alna naumakum subata, waangalieni hao jamaa waliolala msikitini, nimeufanya usingizi wenu naumakum, kulala kwenu kuwa ni pumzisho la mwili wenu kibiolojia. Sasa wanasema kama una tatizo la usingizi, ushauri wa baadhi ya wanachuoni rahimahumullah wanasema ikariri hii aya mpaka ulale. Uko kitandani usingizi hauji, ama ndio unalala, unaikariri aya waja'alna naumakum subata, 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 kiasi utakachotaka, kiasi unachoweza. Lakini mimi mara nyingi aya hii siku zote usiku huwa naikariri mara 21, na kwa uwezo wa Allah muda haupiti, na siku nyingine aya yenyewe uimalizi, ushalala. Ni wameeleza baadhi ya wanachuoni rahimahumullah. Sasa baadhi ya aya, kuna baadhi ya aya nyingine tunatakiwa tuzitumie kama sehemu ya uradi. Waja'alna naumakum subata. Kwa hiyo unaweza kuitumia hii aya ili kuweza kupata usingizi utakapokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa mtihani. Maana yake ni kwamba unakuwa unamuomba yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msaada. Waja'alna al-laila libasa. Waja'alna al-laila libasa. Allah anasema nimeumba usiku kama vile nguo, yani kiza chake. Libasa ay talbasukum dhulmatahu wa takhshakum, yani usiku unakuvisheni kiza chake na kiza kinakufunikeni. Si mnaona kwa mfano hapa sasa hivi, toka hapa pita sehemu ambayo hakuna umeme, hakuna umeme kabisa, ama umeme ukatike, utamuona mtu? Huwezi kumuona, hata kama yupo hajavaa nguo, huwezi kujua kama hajavaa, kwa sababu usiku umemfanya nini? Umekuwa kama nguo. Usiku umekuwa kama nguo. Au chukua mfano, shuka hapa kwa dua hapa, shuka hapa kwa dua, kuna sehemu fulani kama kuna kiza kiza hivi, ama upite maeneo, ama nenda mikoani au vijijini ambako bado huduma ya umeme haijafika kiujumla, ama katika hizi nyumba zetu tu, katika vichochoro, katika mitaa yetu, hata hapa Mapipa kuna baadhi ya maeneo ukipita ni kiza. Waja'alna laila libasa.
Na nimeuumba usiku, nimeufanya usiku kama vile nguo, yani kile kiza chake.
Hii ni Mtoro TV.